Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Tayib, subhanallah, wale watu wanahudhuria darsi zangu na dua walikuwa daima wanaona kama mimi namalizia daima dars na dua kwa surat al-Asr. Kwa nini? Leo nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikutana, baada ya kumaliza kukutana wanasoma surat al-Asr kisha wanaondoka. Na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi kasema nini? Kasema law ta'ammala an-nasu hadhihi sura wa amilu biha lakafathum. Anasema kama watu wakiwa wanaifahamu hii sura vizuri na wanaifanya kama Mungu alivyosema, itawatosha, itawatosha. Hii sura fupi na daima sisi tunaisoma katika Qur'ani, katika sala zetu, na daima labda haipiti siku ila tunaisoma katika sala, na watu wengi yani wanaipenda ndani ya. Leo tutakuja na tutafahamu na tutadabbar surat al-Asr.
الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sadaqallahu al-azim. Tayib, hii sura inazungumzia vitu vinne, arba masail. Kwanza, wal asr inna al-insana lafi khusr. Tutafahamu kwanza nini maana al-asr. Wanakuambia al-asr hiya ile umri ya insan, yani umri yako wewe toka ulivyozaliwa mpaka ukafa. Na pia wanakuambia al-asr ile zamani, time, ile time ya ile muda uliishi au ile watu wengi waliishi. Tukisema hivi enzi, zamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamani ya sahaba, zamani ya khilafa al-Umawiya, ile zaman al-asr, asr ya Mtume, tukisema asr ya sahaba ndio hiyo inaitwa ile zaman. Na kauli nyingine wanakuambia dahr, dahr yote, yani umr ya ardhi na umri ya time yote, hiyo ndo al-asr. Daima watu wanafikiria al-asr ile baada salat الظهر اللي هي time ile wanakuambia al-asiri, time ya al-asr, wanisema hivyo, lakini al-aghlab hiyo al-asr al-zaman ndio hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala kaapia kwa al-asr al-zaman. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa al-asr? Na tunizungumzia kabla, tunisema Rabbil alamin anaweza kuapia kwa kitu chochote anapia, na Allah subhanahu wa ta'ala uweke katika kile yako, kama hawezi kuapia ila inakuwa hii kitu adhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala leo anaapia bil asr اللي هي الزمن na alwaqt, waqt time, illa iwe adhim sana. Ukimuuliza mtu yoyote kitu gani ghali kwako, watu watakwambia watoto wangu, watu watakwambia pesa, watu watakwambia nyumba, watu watakwambia vitu yani. Lakini aghla kitu wewe unayo na kimiliki yako, time, umri yako, hii aghla kitu. Hata tutaona inno subhanallah الإمام الحسن البصري kasema nini? Kasema ya ibna Adam innama anta ayamun majmu'a kullama marra yawm marra ba'duk. Yani ibn Adam, wewe siku, yani majmua ya siku, wewe asli yako siku, ikipita siku moja inapungua nafsi yako, inapungua katika nafsi yako. Fahi na Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema katika alhadith, la tazillu qadama ibn Adam yawm alqiyama hatta yus'al an khams, haipiti mguu wako siku ya kiyama ila ulizwe kwa vitu vitano, na akazungumzia mmoja wao an umrihi fima afna, umri yako yote mwanzo mpaka mwisho watakuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamisha na atakuuliza unaifanyia nini, wa an shababihi, na katika ile umr unaulizwa kuhusu ujana wako unaifanya nini, fima ablah, wa an shababihi fima ablah, unifanya nini? Kwa sababu ile time ya ujana ndio time ya nguvu, time ya siha, time ya unaipeleka wapi, unaipoteza au nini. Fa umr, ile time yako ndio hiyo adham kitu na kimiliki.
Ndo Allah subhanahu wa ta'ala kaapia katika al-asr, inna al-insana lafi khusr. Na wanakwambia subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaqaddir qimat ya wakati. Ukiona umri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri yake sio refu, umri yake 63 sallallahu alaihi wasallam, lakini umri yake yote hamna wakati alikuwa hivi basi kaka hafanyi kitu. Yani kama sasa hivi hatufanyi kitu nikaa basi, la, ijaze wakati yako kwa fi'l alkhair, ijaze wakati yako kwa sala, kwa qiraat Quran, dhikri llah subhanahu wa ta'ala, kutaneni na wenzako, tadarasu alilm, tadarasu. Alaan taban tuko katika hajr, hauwezi kukutana na watu, lakini unaweza kuzungumza nao katika simu, unaweza kutawasal nao katika Zoom, yani fanya chochote uijaze time yako katika khair, uijaze ile time katika amal salih, uijaze ile time katika, ukiona ndio hiyo umri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote katika jihad, khidmat ya famili yake, khidmat sahaba, anafundisha, anawatoa watu katika dhulumat ila nur. Na iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah illa kana alayhim tira. Ma maana kana alayhim tira? Yani watu wanikaa hivi wakazungumza mazungumzo ya dunia na hawajamtaja la Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawajamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa kana alayhim tira. Tira yani khasara siku ya Kiyama, utajuta juto yani sana, na utapata khasara kwa ile time. Na pia iko hadithi nyingine wanasema hata mwanaume anapita katika karibu ya mti au njia na hajadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, hajamtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, ile time alipita ile itakuja siku ya Kiyama alai tira, fa atakuwa na hisi ujutu sana, na kwa sababu kapata hasara, hajapata thawabu, hajapata ajr, hajapata pahali pakubwa katika janna. Fahi qimat alwaqt. Tukija kuona salihin subhanallah, anakuambia na yeye anatoka kutoka nyumbani kwake mathalan, anaenda mpaka sokoni, anaweka dhikri ya Mungu. Hata ino mmoja wao anasema kutoka pahali hapa mpaka pahali pale masafa 20 aya, yani anasoma Qur'an Karim mpaka anafika. Kwa hiyo yani time yao yote imejaa katika khairi na katika fi'l. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kaapia bil asr, hii time, inna al-insana lafi khusr. Al-insan, insan yoyote, bani adam yoyote, muislamu, kafiri, wote lafi khusr. Lafi khusr anasema yuko katika hasara. Kwa nini yuko katika hasara? Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala akad, yani kasema illa yuko katika hasara. Bani adam yoyote yuko katika hasara, maana yake hivi. Kwa nini yuko katika hasara? Wanasema akad ulama kwa mambo matatu. Kaakid, kasema yani akid yuko katika hasara. Kwanza kaapia Allah subhanahu wa ta'ala. Namba mbili kasema lafi khusr, yani kaweka lam litakid inna, afwan, kwanza inna ndo takid, inna yani akad, kisha lam lafi khusr kaweka ile lam, yani yuko katika hasara. Subhanallah, hadha al-insan, bani adam wote yuko katika hasara. Kama vile tunasema naweka mkono wangu ndani ya maji, wewe uniweka mkono wako ndani ya maji, yani mkono wako wote ushapata maji. Kwa hiyo bani adam maana yake yuko katika hasara kwa kila pahali katika maisha yake, illa kawatoa watu wote wako katika hasara, illa ndo hawa tunataka kuwajua nani, kwa sababu sisi tufate tuwe kama wao. Illa alladhina amanu, awwal haja, haifai amali yako bila imani. Imani kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Imani na imani vipi inakuja? Vipi unaweka imani sawa sawa ndani ya moyo wako? Wanakuambia haiwezi kuja imani bila ilmu, lazima ujifundishe ilmu. Vipi utasoma an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir? Vipi nitajua hadha al-iman huwa al-iman? Hiyo al-iman itakuja kwa ilmu. Nimjue kwanza Mungu subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, nidabbar, nijifundishe al-Qur'an al-Karim, nijifundishe majina ya Mungu na sifatu, na nimpende, kwa sababu vipi utamjua Mungu kama haujampenda jamani?
Na vipi utampenda kama haumjui sifa zake, haujui majina yake, haujui uzuri wake, haujui karamu yake? Lazima ujifundishe. Kwa hiyo iman lazima itakuja kwa ilmu. Na vipi utamuogopa kama haujui adhabu yake, haujui siku za kiyama, haujui nini? Na vipi utampenda na ufanye ile amal kwa mapenzi kama haujui ile thawab na ile siku ya aljanna, vipi utapata ile thawab? Kwa hiyo al-iman haitakuja kwangu mimi illa bililm. Kuna kitu subhanallah latifa, yani katika Qur'ani al-Karim Mungu kataja al-iman mara 811 na kataja al-ilm na al-ma'rifa, ilm yoyote na kujua, kujua na kufahamu mara hiyo hiyo 811. Yani al-iman murtabit kwa al-iman murtabit kwa al-ilm. Na subhanallah lazima iwe ndani yangu iman, hata innu Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Yani Mungu tuache tuipende iman na tuipambe ndani ya moyo wetu. Subhanallah. Baadaye illa alladhina amanu wa amilu salihat. Subhanallah, iman lazima ije na kauli. Vipi mimi nitasema kama mimi kweli nasema maneno yangu kweli, ila ionekane? Vipi itaonekana? Kwa amal salih. Amal salih inakuja sala, siyam, haj, umra, bir alwalidain, kuangalia wazazi, silat arrahim, alihsan, dhikri llah subhanahu wa ta'ala. Mambo mengi yanakuja katika amalu salihat. Fa الإيمان lazima itakuja na amali sahih. Na ukiona fi Qur'an al-Karim subhanallah daiman al-iman inakuja baada yake amalu salihat, kwa sababu hauwezi Allah subhanahu wa ta'ala ukae useme mi roho yangu nzuri nini, lakini haufanyi. Vipi tutakusadiki? Lazima ufanye amal na amali ya kheri, kwa sababu tukusadiki kama wewe unafanya amal ya kheri. Fahi illa alladhina amanu, watu wote wako katika hasara illa alladhina amanu, wale wanaamin na wanafanya amal salih. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Hii yako moja na mbili, tunisema vitu vinne, moja na mbili yako na kuhusu wewe, beni yako wewe na Mungu faqat. Alladhina amanu wa amilu salihat. Kisha tunakuja namba tatu, watawasau bilhaq. Watawasau bilhaq inakuhusu wewe na watu, inakuhusu ilaka yako wewe na watu. Subhanallah, ad-din nasiha, ad-din wape watu nasiha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ballighu anni walau biaya. Yani unavyojua we mwenyewe unajifundisha kitu cha kheri kitowe, na haiji hii illa tawasau bilhaq illa suhba saliha wa rafiki salihin. Upate wewe rafiki salih, subhanallah, mtakaa mtatawasa bilhaq. Bani Adam lazima nitaghafilika, lazima siku moja nitakuwa kaslan, siwezi kufanya mathalan ibada, nitakuta wenzangu masha Allah wakitoa sadaka nyingi na mimi nitatoa, wakianza kufunga watatuambia hivi yalla tufungeni, nitafunga nao. Yani lazima hii suhba saliha. Hata inna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyotoka katika hijra katoka na rafiki yake Sayyidina Abu Bakr, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. As-suhba saliha, rafiki ya Allah. Jamani, tizama katika rafiki zako, tizama vipi mkikaa maneno yenu na rafiki zenu, hal maneno yenu Allah subhanahu wa ta'ala, hal maneno yenu mambo ya kheri, hal maneno yenu mnakaa kila mara mnazungumzia kitu cha kheri, mnapelekeana vitu vya kheri, au maneno yenu kuwasema watu, kuwadharau watu, au maneno hayana maana, au maneno ya dunia ya ghafla ya nini. Hii ndo utajua kama hauna rafiki saleh. Anza kuanzia leo, tafuta rafiki saleh, kwa sababu subhanallah, rafiki saleh wanakuambia idha ghibta anhum faqaduk, ukiwa hauko hawajakuona siku mbili tatu au mwezi, au watakuulizia, watasema fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, wataanza kukuulizia. Kama unaumwa watakuja, kama ulitokea na haja watakuja kukusaidia katika haja yako, kama una furaha watakuja kukufurahi na wewe, so watakuhusudu eh? Kama una dhiki watakuja kusimama na wewe, so watakucheka. Hii ndo rafiki salih. Wa idha Ghafalt nabahuk, na kama unighafilika watakwambia fulana, tunakuona safari hii bwana uko hivi kidogo, zidisha katika ibada yako, wataanza kukusanya. Wa idha da'u lianfusihim lam yansuk, katika dua zao watakaa watakukumbuka, watakaa wanakutaja, watakaa ukiwa na dhiki watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutoe katika ile dhiki, na ukiwa katika furaha watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakupe upate baraka katika ile furaha yako. Hum kanujum, wao ni kama nyota hawa rafiki salihin. Idha dhallat safinatuhum, meli yako ikipotea, fi bahri alhayat arshaduk, wao watakuambia njia ile sawa sawa, njia ila sirat mustaqim. Wa ghadan tahta arshi arrahman yantadhiruk, na kesho katika arshi ya Mungu subhanallahi wa ta'ala watakuwa wanakungojea. Tafuta suhba saliha, kwa sababu mtuwasa bilhaq. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala watawasau bilhaq, akasema tena watawasau bisabr, pia na suhba saliha, watawasau bisabr, ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru. Tawasau bisabr, inatakiwa sabr katika haya maisha yetu yote, asli yake sabr. Maisha yetu yote sabr kwa fi'li ya khairi. Ukitaka kufanya khairi lazima mpeane sabr. Ukitaka usifanye maasiya unayo, kama Sayyidina Yusuf alayhi salam ilivyokuja ile maasiya kapata, lazima iwe sabr. Na katika fi'li ya khairi Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na katika bala Sayyidina Ayub alayhi salam, vipi kapata bala katika mashakili ya dunia. Wewe ona, ukipatikana na mushkila, ukipatikana na dhiki, ukipatikana na musiba kubwa katika nafsi yako, au maradhi au mali au watoto, nani atakusabirisha ila rafiki salih? Atakaa na kuombea, atakaa na kukumbusha akhera, atakaa na kukumbusha al-ajr, kwa sababu usipoteze ile ajr. Anakaa na kuogopea paka katika ile ajr yako, ile ajr yako anakaa yeye anakuogopea usifanye ajr, isipotee ajr yako. Kwa hiyo anataka anakuambia kumbuka ajr, kumbuka kesho janna, kumbuka jannat al-firdaus, kumbuka utakuwa na nabiyin na siddiqin na shuhada. Hii itakupa sabr katika hii dunia. Lakini kama hauna hawa rafiki watakuzidisha. Kama mwanamke kaachika kwa mme wake kwa sababu ya rafiki, achika. Kwa nini unasubiri? Kwa nini nani? Kama mwanamke astaghfirullah kawa mbali kwa Mungu kwa sababu ya rafiki, kam na kam na kam kwa sababu hawa rafiki. Katafuta suhba saliha kwa sababu wakutoe min adh-dhalam ila an-nur. Na Rabbi yaj'alna min as-suhba saliha, na tukae msitusahau katika dua na Rabbil alamin. Hii ndo Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Asr kapia katika zaman na al-waqt, na kasema bani Adam wote wako katika hasara na juto kubwa, illa alladhina amanu wa amilu salihat, illa wale wani amin na wakafanya mambo ya kheri, na watawasau bilhaq, na wakapeana nasiha katika haki, na watawasau bisabr, na wakapeana sabr, na wakawapa wao wanisubiri na wakawacha wenzao pia wasubiri. Hawa ndio wanipata alfawz, ndo wanipata najah katika akhira. Na Rabbi ij'alna minhum ya rabbal alamin, ويبلغنا ليلة القدر ولا يحرمنا أجرها ونورها وثوابها وبركتها وهداها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن.